Karibu katika sehemu ya 5 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 4, basi unaweza kugusa ile pop up inayojitokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na kama hujagusa bado alama ya kusubscribe, basi unaweza kufanya hivyo mapema kabisa. Lakini nakumbusha tu kwamba kila unapogusa alama ya kulike na pindi unapocomment makopakopa, basi unasababisha tamthilia nyingine kuweza kutoka kwa haraka zaidi. Tulipokuwa tumeishia katika episode ya 4 ni mara baada ya kushuhudia kwamba bidada mdogo sana aliyekuwa ametoroka alikuwa akitafutwa sana, na hapo akawa ameungana mpaka hawa kina Mwamba Kangsu kwenda kumtafuta bidada huyu. Baadaye mtoto akawa ameonekana, akamfuata Bibi Nobang, kisha akaanza kukimbilia katika maeneo ya mapori. Bibi Nobang pasipo kujua mpango huyu mtoto akazidi kumfuata katika maeneo hayo ya mapori. Mwisho wa siku akawa amemuingiza katika freezer moja kubwa sana na kumfungia bidada humo ndani. Dakika chache mbele yule mtoto akaweza kuonekana. Wakawa wanamuuliza kwamba umeweza kumuona bidada? Akasema hapana, sijaweza kumuona mahali popote pale. Inaonekana huyu mtoto ana roho fulani ndani yake ambayo inamuendesha kufanya mambo haya yote mabaya. Mwamba Kangsu moja kwa moja akazama katika mapori na hapa akaanza kuhangaika kumtafuta bidada. Yule mzimu anayefahamika kama Go alikuwa akimwambia bidada kwamba unatakiwa kuwa mvumilivu tu, utakwenda kutoka hapa si muda mrefu. Kisha baada ya hapo akawa amejitoa katika mwili wa bidada na kwenda nje kabisa ya mlango, na hapa aligundua kwamba kufuli ilikuwa imepigwa kwa nje. Akataka kuweza kulifungua lakini ikawa inashindikana kwa sababu yeye ni mzimu na hana uwezo wa kushika kitu. Lakini aliweza kubahatika kukiona kifataki kidogo sana hapa nje ili tenki alikuwa amefungiwa bidada. Mwamba Kangsu pamoja na wenzake wanahangaika kumtafuta bidada huku wakijaribu kupiga simu yake, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba simu ile wakati anatoroka nyakati za usiku siku ya jana aliweza kuiacha katika maeneo ya kitanda. Ghafla akasikia milio ya mafataki, wakajua tu kwamba bidada yuko upande upi. Inamaanisha kwamba ule mzimu uliweza kujitahidi kadri unavyoweza na mwisho wa siku ukaweza kufyatua ile fataki. Basi wakawa wamefuata ule elekeo ambao fataki imeweza kusikika. Kangsu alipofika tu akamkumbatia bidada huku akimlaumu na kumwambia kwamba kwani umeondoka na ukafika umbali mrefu, ningejuaje kama upo huku? Na vipi kama ungekuwa mpata athari yoyote ile, unadhani mimi ningefanya kitu gani? Bibi Nobang akabaki anashangaa namna gani Mwamba alikuwa kijali juu yake, akazidi kumtazama tu. Jamaa akagundua kwamba bibi hakuwa sawa, akawa amembeba katika mgongo wake, kisha kwanza arejea katika maeneo yale ambayo alikuwa amefikia. Lakini huku alipofika tu akakutana na bidada Rei ambaye aliona wivu sana kuona kwamba Mwamba Kangsu ameweza kumbeba bibi Nobang. Hakukuwa na sababu tena ya kuendelea kubakia katika maeneo hayo ya visiwa. Mwisho wa siku akawa amekubaliana kurudi kabisa nyumbani. Na walipofika tu katika eneo la mgahawa, Mwamba Kangsu akaanza kumfundisha bidada namna gani ya kuweza kuandaa vyakula, lakini bidada alikuwa bize bize tu na mambo yake. Yaani jamaa, fupi ni kwamba amekutana na binti kivuruge sana, ikabidi kumpa kazi ya usafi. Bidada akaendelea kufanya usafi, lakini kila anapozidi kufanya ule usafi anamwaga maji hovyo hovyo. Mwamba akajikuta analoweshwa tu. Mwisho wa siku akawa amechukua kitambaa chake na kuanza kujifuta, lakini hatua ya mwisho akaanza kumfuta bidada. Kadri wanavyozidi kufutana akajikuta tu ameingia katika dimbwi kubwa sana la mahaba, na hapo akaanza kukiss. Kadri hisia zilivyozidi kuwa juu yao, basi mwisho wa siku ule mzimu ukawa umejitoa katika mwili wa Nabong. Hapa kama amebakia bidada Nabong akiwa na kiss na Mwamba. Sasa kumbuka kwamba bibi Nabong haelewi kila kitu kinachoweza kuendelea, akajikuta tu yuko kiss na jamaa. Kwa aibu sana akawa ametoka katika ile eneo la mgahawa, moja kwa moja akawa anaelekea nje. Mwamba akawa amemfuata bidada kumuuliza kuwa shida nini? Bidada akaamua kumueleza Mwamba ukweli kwamba anampenda, na jamaa akamwambia kwamba anakupenda pia. Basi hapa akawa amekumbatiana wakiwa na tabasamu kweli kweli. Ule mzimu ulikuwa uko kando na ukazidi kuwashangaa wawili hawa, lakini nyakati za jioni sana wakawa wamekutana na kuanza kupiga story. Bibi Go yule mzimu akasema kwamba siku ya kesho nitakwenda kulala na Mwamba Kangsu kupitia mwili wako, na kuanzia hapo nitakuwa nimeondoa laana yote inayonikabili katika maisha yangu. Moja kwa moja akamfuata yule bibi mwinda mizimu, na hapa akamwambia kwamba nimeweza kuwini moyo wa Mwamba Kangsu na siku ya kesho natarajia kuweza kulala naye, na kuanzia hapo nitakuwa nimeiwini laana yangu, sitakuwa na laana tena katika mwili wangu. Yule bibi akamwambia kwamba kadri unavyozidi kuchelewa mwili wako utakuja kubadilika na utajikuta kuwa unakuwa shetani mbaya sana, utakuwa unazuru watu. Kwa hiyo unatakiwa kuharakisha zoezi hilo mapema kibidi. Siku ya kesho yake katika date bana, wamekutana katika eneo moja ila hoteli, wanaendelea kupata pata msosi. Bidada akawa anapitisha pitisha miguu yake chini huku kwa Mwamba ili jamaa aweze kusimka kihisia, lakini jamaa akawa anamwambia kwamba hebu toa miguu yako bana, usifanye hivyo. Lakini baadaye pia wakawa wameona watu fulani hivi ambao wako wawili kando walikuwa wakikiss, naye bidada akawa amejisogeza kwa Mwamba na kusema kwamba nataka tukisi kama wale kule, lakini jamaa akamwambia rudi kwenye siti yako haraka sana. Baada ya kutoka pale basi wakawa wanaelekea nyumbani, lakini kabla ya kuingia kwenye gari bidada akawa amezuia Mwamba na kumwambia kuwa siwezi nikarudi nyumbani mpaka ninywe supu. Basi Mwamba akamwambia kuwa nipeleke huko ambako supu inauzwa. Ikabidi waweze kusogea katika eneo hilo, lakini kumbe bidada alikuwa anampeleka Mwamba guest. Mwamba akamwambia kwamba huoni kama hii ni guest eh? Unaniletaje katika guest wakati huo? Akamwambia kwamba hapana, nataka tuende tu, tunaweza kulala tu pamoja, sitakugusa wala sitakufanyia kitu chochote kile, sitamani kulala nyumbani siku ya leo. Mwamba Kangsu akasema kwamba yani kama naweza nikakuamini katika hayo unayoyazungumza haiwezekani kamwe katika maisha, na kujua vizuri wewe, yani wewe uniache tu mimi tulale wote pamoja guest, haiwezekaniki. Jamaa akaanza kuondoka, bidada akawa anamvuta bana, twende guest bana, twende guest. Mwamba akawa amemchukua bidada na kumtoa kabisa eneo hilo la guest. Bidada alilalamika sana akishangaa na kusema kwamba sijui na date na mwanaume wa namna gani hivi, hata ndoa yetu itakuwepoje kwepoje, maana atakuwa anakulazimisha sana wewe, yani kibongo bongo haijakaa hivyo kabisa. Kule bongo yani dakika mbili nyingi mambo yanakuwa yameisha. Ndugu yangu, na tatizo fulani ambalo linakusumbua niambie tu. Lakini Mwamba akamwambia kwamba hapana, mimi niko vizuri tu, lakini bado unaharakisha sana mambo haya. Naharakisha kivipi? Kwani wewe huna hisia? Akamwambia hisia nakuwa nazo, lakini kila anapopata hisia huwa anajipoza kwa kunywa maji ya baridi sana. Baada ya bibie Go kupambana kadri anavyoweza na kushindikana mchakato wake wa kulala na Mwamba, basi ikabidi kutoka katika mwili wa bidada Nabong. Hapa alipotoka tu akanyosha moja kwa moja mpaka kule chumbani ambako Mwamba alikuwepo. Akajaribu Kumtazama Mwamba uso wake mwanzo mpaka mwisho, na alikuja kugundua kwamba alianza kumpenda ujamaa, lakini hakuna mahusiano yoyote kati ya binadamu na mzimu. Alipotoka nje akamweleza bibi na Bong kwamba ishu imekuwa ngumu kweli kweli, amejitahidi kadri awezavyo, lakini Mwamba bado hali imekuwa ngumu. Lakini bidada na Bong akamwambia kwamba endelea bado kumlazimisha jamaa, basi ikabidi kumwazima mwili wake. Na hapa bidada akaenda kumwamsha Mwamba na kumwambia kuwa anatamani waweze kutembea tembea kidogo nyakati za usiku. Basi walipotoka wakaenda kutembea katika maeneo ya michezo ya watoto. Hapa wakaanza kucheza kweli kweli. Baada ya kucheza tu bidada akawa ametiguka kidogo katika eneo la mguu, lakini Mwamba kadri alivyozidi kumhudumia, hata ule mzimu uliopo ndani yake haukuweza kuamini aina hii ya mapenzi. Kutoka alipokuwa hai mpaka anaweza kufa hakuwahi kupata mapenzi namna hii. Bidada akaamua kueleza ya moyoni mwake akisema kwamba katika maisha yangu kutoka kipindi ambacho niko hai mpaka siku ya leo najishangaa kuona kwamba nimeweza kupata upendo wa kipekee sana, upendo wa mtu ambaye nilikuwa nikijaribu tu, ghafla tu ameweza kuingia ndani ya moyo wangu na nimempenda sana. Angalia ulivyoweza kunijali, ulinijali kipindi ukiendesha baiskeli, ulinijali tukiwa mgawani kwa kunihurumia kwa makosa yangu, ulinijali pindi ambapo nilikuwa nikikusumbua nyakati zote za usiku, ulinijali hata siku ya leo nilipokusumbua kwamba tuweze kucheza michezo ya kitoto, lakini bado mpaka dakika hii uko pamoja na mimi. Mwamba alikuwa akimtazama tu bidada. Mwisho wa siku akawa ameenda nyuma yake na kuanza kumsukuma taratibu katika bembea. Mwamba akamwambia kwamba nitakupenda daima na kama usijute kubaki na mimi katika maisha yako, nitakuwepo upande wako daima mpaka siku ya mwisho ya maisha yetu hapa duniani. Da, bidada kuyasikia maneno hayo akaanza kurejea nyumbani, lakini akawa amemtoka bidada na kuanza kutembea peke yake. Lakini wakati anarejea nyumbani akawa anatazama katika skrini ilionyesha kile kipindi ambacho alikuwa kukifanya siku za hivi karibuni, kikawa kimepata umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Akamtazama Mwamba na hapa akagundua kwamba anampenda mtu huyu. Siku ya leo hakurudi kabisa kule nyumbani kwa bibi na Bong, akapitiza mpaka kwa yule mganga na kumwambia kuwa nimejikuta tu nampenda Mwamba Kangsu, namna anavyonitazama, namna anavyonijali, namna ambavyo ananihudumia katika kila kitu ambacho namfanyia, bado ananijali na nimejikuta nampenda kweli, yani sasa hivi nampenda kweli kweli na niko serious kabisa kumpenda huyu jamaa. Lakini huyu madam alipoyasikia hayo maneno akabaki anashangaa na akamuonya bidada kumwambia kuwa hupaswi kabisa kumpenda huyo jamaa. Huyu bibi akamfariji bidada na kumwambia kuwa afanye kilichoweza kumpeleka kwa jamaa. Dakika mbili mbele tunaonyesha Mwamba Kangsu ambaye alikuwa akimwaga bidada na Bonga kumwambia kwamba ninaelekea kumtazama mama yangu kwa sababu hajisikii vizuri kiafya. Hivyo siku ya kesho basi tunaweza kukutana katika eneo la train station ambapo mimi nitakwenda kufikia katika maeneo hayo. Wakati Mwamba anaondoka, bidada hajazoea kabisa kukaa mbali na jamaa hata kwa dakika mbili. Akajikuta tu anaanza kumisi zile moment alipokuwa amebebwa mgongoni katika kule maeneo ya hifadhi, alipokuwa na kisiwa, alipokuwa anajieleza hisia zake kwamba anampenda Mwamba, namna ambavyo alikuwa amezoeana. Yani hii kitu ikaanza kumuumiza bidada na kuhisi kwamba hafai kabisa kukaa mbali na ujamaa. Lakini Mwamba akawa amesafiri na moja kwa moja akawa anaelekea nyumbani kwao. Alipofika tu katika maeneo ya nyumbani kwao, akashangaa mama yake alikuwa amemuita sehemu fulani waweze kukutana, kumbe alikuwa anakunywa pombe taratibu na huku akiwa na yule mwandishi wa habari anayefahamika kama Lee. Mwamba ikabidi kuuliza hivi ni nini ambacho umeweza kuniitia, lakini mama yake akamwambia kwamba kuna kitu cha muhimu sana mnatakiwa muongee na bibi Lee haraka sana, naomba pia nimwakodia hoteli na hakikisha kabisa kwamba mnaenda kulala pamoja katika usiku wa leo, alafu mtakuwa mna mazungumzo kidogo, naomba niwaache kwa elini. Mwamba akaanza kumfungukia bidada kwa kumwambia kwamba katika kila njia unaweza kutumia, ezo tumia wazazi wangu, ezo tumia marafiki zangu, lakini kamwe mimi siwezi kupenda. Kwa sasa hivi ni kwamba nampenda msichana mmoja tu ambaye anafahamika kama Nobang. Huyu ndio ambaye ameweza kuteka moyo wangu kwa sasa hivi, na siko tayari kuweza kulala hoteli moja pamoja na wewe, narudi nyumbani niliweza kutokea. Mwamba moja kwa moja akatua katika kituo cha treni na hapa akaanza kurejea huko alikoweza kutokea. Lakini bidada Nobang hakwenda kabisa katika eneo la station kama walivyokuwa wamekubaliana. Yeye alikuwa ameenda katika eneo moja hivi la mapumziko ambapo alikuwa ametokea na Mwamba. Akawa anakumbuka kila moment nzuri ambayo amekutana na jamaa, yani anajikuta moyo wake unatamani kupata hizo kumbukumbu daima katika maisha yake. Ile time anarudi nyumbani tu akakutana na Mwamba naye akiwa anarejea. Bidada akataka kuomba msamaha kwa kuweza kushindwa kabisa kufika katika eneo la station, lakini jamaa akamwahi kwa kusema kwamba nisamee kwa sababu nimechelewa kufika eneo la station, mwisho wa siku ukawa umenisubiri mpaka ukawa umeondoka. Mwamba akiwa hajui kabisa kwamba bidada hata huko station ya kuwa ameelekea, basi akaanza kumuomba msamaha na hapa akamwambia kwamba unatakiwa kupata chakula. Akawa amemlisha chakula, kisha baada ya hapo akapanda kabisa juu ya tenti huko gorofani na kumwambia kwamba nimekuandalia haka katenti kadogo siku ya leo, nataka tukae hapa kwa pamoja. Akaanza kumueleza kwamba nilikuwa nimeitwa na mama, lakini hakuwa mwingine bali ni bibi Lee aliyekuwa ameniita kule, na hapa alikuwa anataka kunishinikiza lengo niweze kumpenda, lakini nimemwambia hapana, niko na mtu tayari. Bidada akauliza ni nani ambaye umemwambia uko naye? Akamwambia kuwa nimemwambia kwamba niko na wewe. Bidada alijisikia amani sana kuyasikia maneno hayo, moja kwa moja akawa anamshika jamaa. Namna alivyokuwa akimshika Mwamba, hisia zake zikawa zimepanda sana, wakakaribiana kwa ujirani zaidi. Jamaa akataka kumaliza mambo, lakini bidada ghafla tu akawa ameshtuka na kuweza kukimbia. Sasa Mwamba akawa muelewi kabisa bidada, wakati wote alikuwa akinisumbua kwenye jambo hili, leo anaweza kunikimbia, imekuwaje hivi? Sasa kama unakumbuka mwanzoni kabisa, bidada kila mwanaume alikuwa akilala naye alikuwa anapitia hali mbaya sana na kupelekwa katika maeneo ya hospitalini. Sasa kwa Mwamba itakuwa ni hali mbaya zaidi kwa sababu huyu ana mechi na kitu ambacho kitakwenda kumpelekea matatizo makubwa sana jamaa. Na bidada kwa sababu sasa hivi ameshaanza kumpenda huyu jamaa, akajikuta kwamba hastahili kabisa kuweza kumfanyia jambo lolote ambalo itakwenda kumwathiri. Ila siri hii hakuweza kumwambia bidada Nobang, bali aliendelea kuiweka tu ndani ya moyo wake. Mwisho wa siku akawa ametoka kidogo akaelekea katika maeneo ya Bembea, huku akaanza kupiga stori, huku akimueleza kwamba nimeweza kufanikiwa kumleta jirani kabisa jamaa, almanusura mambo yote yaweze kuisha. Bidada alivyoyasikia hayo, bibi Nobang akaanza kumwambia kwamba unaweza kuchukua mwili wangu na kwenda kutekeleza kitendo ambacho ulikuwa umekizamilia, lakini bidada hakujibu jibu Lolote lile. Zaidi zaidi alikuwa amekaa kimya tu. Sasa akawa amerejea nyumbani nyakati za usiku sana. Chumba cha bidada, kumbuka kwamba ilikuwa ni store tu. Mvua imenyesha, kwa kuwa bidada hakuwepo, basi vitu vyake vikawa vimeloa. Nyakati hizo hizo usiku, mwamba akamwambia kwamba aje chumbani kwake. Alipofika tu, sasa akaanza kukubaliana, nani atalala kwenye kitanda na mwingine atalala chini. Nyakati za usiku akaendelea kutazama television, lakini katika television kuna watu wawili walikuwa wakikiss, kitu ambacho kinasababisha wawe uncomfortable kabisa kutazamana. Bidada akasema najisikia usingizi bana, mimi naenda kulala sasa hivi. Lakini jamaa akakumbuka kwamba hata kupiga mswaki nyakati za mchana. Moja kwa moja akazama bafuni, akapiga mswaki, akajiweka sawa, kisha akawa anarudi katika chumba. Walikubaliana mmoja alale chini, mwingine alale kwenye kitanda, lakini mwamba akaenda kalala kwenye kitanda. Ikiwa wote tunafahamu hatima itakayokwenda kutokea mara baada ya wawili hawa kuweza kukutana kimwili. Je, nini unadhani kitakwenda kutokea? Katika episode ya 6 itakwenda kutupa majibu. Nikusii tu kwamba unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele, lakini pia usisahau kucomment makopa kopa na kugusa alama ya kulike, kwani kila idadi ya like inapokuwa kubwa basi natoa tamthilia kwa haraka zaidi.